BBI lazima ikuwe ni conversation ya
Mchakato wa BBI huenda ukaendelea kuchelewa zaidi, kwani kikao maalum kilichokuwa kimepangiwa wiki hii hakitafanyika, duru zikiarifu ni kutokana na sintofahamu zilizoko baina ya wanakamati wa kamati ya sheria na haki katika bunge na seneti.
You now know all the members. So, Chairman.
Hii leo kamati hiyo ya JLAC ilifanya kikao na wataalamu wawili wa kisheria walioteuliwa na kamati hiyo kuishauri kuhusiana na masuala tata ya mswada wa BBI. Duru zinaarifu kuwa wataalamu hao wa kisheria wakiwa ni pamoja na Profesa Patricia Mbote na Collins Odote wameshauri kuwa mswada usalie ulivyo, kinyume na matakwa ya baadhi ya wanakamati hao. Hata hivyo, wawili hao wameshauri kuwa ugavi wa maeneo bunge mapya 70 utekelezwe na Tume ya Mipaka na Uchaguzi IEBC, baadhi ya wanakamati hao wakionekana kutoridhishwa na ushauri huo. Kulingana na wandani wetu katika kamati hiyo, kamati ya JLAC upande wa bunge la kitaifa inaunga mkono kuwa mswada huo upitishwe haraka iwezekanavyo bila kufanyiwa mageuzi yoyote. Kwa upande wa seneti, duru zinaarifu kuwa wengi wa wanakamati wa JLAC wanapendekeza kuwa mswada huo ufanyiwe msasa na vipengee kadhaa vibadilishwe. Hata hivyo, wakili wa kinara wa ODM Raila Odinga na aliyekuwa mwanakamati wa jopo lililoandika ripoti ya BBI Paul Mwangi amesema kuwa amemshauri kiongozi wa ODM dhidi ya mswada huo kufanyiwa marekebisho, akisema iwapo hilo litafanyika, mchakato huo utalazimika kuanza tena upya. Hayo yakijiri, gavana wa Mombasa Hassan Joho amesema kuwa hafla za kisiasa baina yake na viongozi wa pwani zitaendelea wakati makali ya korona yatadidimia ili kutayarisha wapwani katika kura ya maamuzi ya BBI na kura ya urais mwakani.
Sisi tulikuwa tumeanza safari ya siasa, lakini sisi wenyewe tukakubali, kwa sababu COVID ni kitu ambayo tutaki kuona mwananchi ameumia nayo. Tumezuia ajenda yetu, lakini we had already started moving. Tulikuwa tarehe 17 mwezi jana we were supposed to be in Kwale, and then we were supposed to be in Wajir, we were supposed to be in Masailand, but we've halted our program kwa sababu tunangoja kwanza hali ya corona ipungue.
Giverson Maina, K24, Nairobi.